Mwanafunzi wangu mpendwa, Kiswahili hoye! Mie hapa mwalimu wako Mwinyi P. Kuria na kukaribisha ili tuweze kujifunza pamoja kuhusu tamthilia. Jinsi ambavyo unaona kwenye upande wa kushoto nimekuwekea mifano ya tamthilia Chema Chajiuza na Wema Hauozi. Karibu sana. Tunapoanza, hebu tuulizane, tamthilia ni nini? Tamthilia ni utungo katika fasihi andishi wa sanaa ya maonyesho, na utungo huu huwasilishwa jukwaani. Na sifa za tamthilia ni zipi? Sifa ya kwanza kuu ya tamthilia ni kwamba hutungwa ili kuwasilishwa jukwaani kwenye hadhira. Kwa hivyo matukio katika tamthilia hudhamiriwa kuonekana na kusikika au kuigizwa jukwani, sio ya kusomwa tu. Sifa ya pili ni kwamba tamthilia huwa na wahusika ambao ndio wanajenga ploti kwenye vitendo na kauli zao, na aghalabu katika nyingi za tamthilia utapata majina ya wahusika huwa yanaorodheshwa kwenye zile kurasa za mwanzo kwenye tamthilia. Sifa nyingine ni kwamba muundo wa tamthilia hujumuisha sehemu na onyesho. Sehemu moja inaweza kuwa na maonyesho zaidi ya moja, na hayo ndiyo yanayoonyesha vitendo pamoja na migogoro inayowakumba wahusika. Kila onyesho hujikita katika mandhari maalumu. Kwa mfano, labda onyesho la kwanza laweza likawa nyumbani, onyesho la pili likawa hospitalini, onyesho la tatu likawa shuleni na kadhalika. Na ukitazama kwenye mkono wako wa kulia, nimekudondolea mfano wa tamthilia ambayo inaonyesha onyesho la kwanza na onyesho la pili. Sifa nyingine ya tamthilia ni kwamba majina ya wahusika huandikwa upande wa kushoto, kisha kuna koloni, halafu maneno halisi ambayo waliyasema yanakuwa upande wa kulia. Ukitazama pale nimekuonyesha katika mojawapo ya tamthilia, waona kwenye upande wa kushoto tuna majina ya wahusika yale ambayo nimezungushia mduara wa rangi nyekundu. Kwa mfano tunaona Mishi, Mabula, Mishi, Mabula, Mishi, Mabula, Mishi. Hayo ni majina ya wahusika. Kisha kuna koloni, halafu maneno waliyoyasema yameandikwa upande wa kulia. Sifa nyingine ni kwamba tamthilia huwa na maelekezo ya jukwani. Kumbuka tumesema kwamba tamthilia lengo lake kuu huwa ni kwamba iende ikaigizwe jukwani. Kwa hivyo ili wale watakaoigiza wajue jinsi ambavyo wanastahili kuigiza, huwa kuna maelekezo ya jukwani, na maelekezo hayo huwa yameandikwa kwa fonti ya italiki na huwa yamewekwa katika mabano. Hebu nikuonyeshe mfano. Tazama pale kwenye kiwambo ama kwenye skrini, waona kwa mfano maneno ambayo nimezungushia miduara miekundu, kwa mfano kwa ujasiri. Naona yameandikwa kwa italiki na katika mabano. Hayo ni maelekezo ya jukwani. Kwa hivyo hayo sio maneno ambayo yamesemwa na mhusika, la hasha, ni maelekezo. Kwa mfano yule ambaye ataigiza nafasi ya mhusika Kibali pale kwa ujasiri, atahitajika kuonyesha ujasiri akisema ndio. Ushaona? Tazama mfano wa pili, karani pale anacheka. Hayo si maneno aliyoyasema, lakini ni maelekezo ya jukwani, hivi kwamba atakayekuwa akiigiza pale atacheka. Kwa mfano atacheka vipi? Una mambo kweli. Waona? Hayo ni maelekezo ya jukwani. Mwanafunzi wangu mpendwa, jinsi ambavyo nimekuelekeza, angalau sasa umepata kufahamu kuhusu tamthilia na sifa za tamthilia. Katika onyesho linalofuata, tutaanza sasa kudadavua mandhari, maudhui, ploti.
Usikose. Asante sana kwa kutegea. Mie ni mwalimu wako Mwinyi P. Kuria. Tukutane katika rekodi ijayo. Shukran.